Na ndugu mtazamaji, karibu sana. Leo nakuletea tembele. Tembele, tembele. Ya, matembele, matembele, watu wa daa, watu wa daa. Of course, matembele ni chakula kizuri, lakini pia ni dawa moja nzuri sana matembele. Sasa wengi tunachukulia poa ujue kwamba unapokula tembele basi umeishiwa. Unaona? Sasa na mtu anayekula dona kwamba unapokula dona umeishiwa, yani umepigika kimaisha. I see. Ipo siku utaelewa. Sasa tembele ni dawa moja nzuri sana, ingawa kuna aina nyingi za tembele. Ya, sasa tembele kwanza, kwa mtoto ambaye ana udhaifu, yani mwili wake ni dhaifu dhaifu, aidha ana tatizo la utapiamlo, basi mpe juisi ya tembele. Tena chemsha kidogo, alafu blend, saga vizuri kwenye blender, mpe juisi glass moja kutwa mara mbili. I say, tena ukichanganya na maziwa ya soya, huyo mtoto atakaa vizuri sana, atanawiri vibaya mno. Kwa mwanamke ambaye anatokwa na damu sana, overbleeding. Unajua hizi ni siri bwana. Overbleeding, tumia juisi ya nini? Ya tembele. Changanya na maua ya nini? Ya ndizi. Niliwahi kuelekeza. Itakusaidia sana. Kwa wewe ambao una upungufu wa damu, chukua shona nguo ama mashona nguo Bidens pilosa. Yes, changanya na tembele. Chemsha pamoja. Aidha, zichanganye pamoja, usage upate juisi yake fresh. Umeona? Baada ya kuosha kwa kutumia maji safi na salama, maji ya moto umeweka chumvi kidogo pale ama apple cider vinegar, basi tumia glass moja kutwa mara mbili. I say, damu itaongezeka kwa kasi ajabu. Tena shona nguo itabidi uzidishe kidogo. Ya, kwa wewe ambao unapata shida ya viungo, unaona Mungu alivyo ajabu, unaona ilivyokaa kama kamba kamba. Ina maana kama joints fulani, ama mishipa. Nikwambie kwamba kama una maumivu ya viungo, chukua juisi ya saga juisi ya tembele, changanya na manjano na tangawizi kwa mbali, tumia kwa wewe ambao unapata maumivu ya viungo. Pata glass moja kutwa mara mbili. I say, yani unachanganya na turmeric. I say utapata matokeo mazuri sana. Lakini pia kwa mishipa, unaona ilivyo kaka kama mishipa ya moyo, yani imekaa ni kamba kamba, kiazi, kamba ya viazi. Blend mmea wote baada ya kuosha vizuri, changanya na kitunguu saumu. Kwa wewe ambao unapata shida ya mzunguko wa damu, sijui una blood clot, itakuepusha hata na paralysis. Unaona, hautapata stroke. Inaenda kusafisha damu yako vizuri sana. Chukua punje kidogo sana za vitunguu saumu, yani garlic, changanya na juice hapa. Saga, pata glass moja kutwa mara mbili, utapata matokeo mazuri sana. Unataka niendelee? Tembele ni dawa. Usikose comment hapo chini. Hivi wewe unatumia kwa hiyo magonjwa gani? Hebu comment hapo chini. Hii ni Erastobe Food Product. Bye bye.